Yesu anasema anasimama mlangoni. Anafanya nini?
Nabisha.
Anasimama mlangoni, anapisha. Sasa wakati anapisha, wewe hutaki kufungua. Hutaki kufungua. Sasa kuna siku itakuja, saa hiyo ndiyo anapisha, ufungui. Kuna siku inakuja, wewe ndio utapisha, yeye pia hatakufungulia. Kuliko ukubali mapema, ukubali aingie. Wewe uingie mapema, lakini kuna siku atakaposimama na kuufunga mlango. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Watu waliona kama Nuhu anacheza, waliona kama huyu mzee amepakawa na mapepo, lakini kuna siku kilieleweka. Hata tunaamini kwamba hii siku tunazoishi kuna siku kitaeleweka na watu watasaka meno pasipokuwa na majibu. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza, msomaji inasema aje?
Timotheo wa pili
Timotheo ni wa kwanza 2:1 inasema aje?
inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Na iseme basi. Naam. Soma. Hey. Twende. Naam. Wacha tukaombe tuweze kufungua mkutano wetu kirasmi. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu kwa kutujalia neema na fadhili zako jioni ya leo. Imekupendeza tuweze kupatikana katika viwanja hivi, tukaweze kuletea watu wa mji huu wa Nairobi maonyo ambayo umetukabidhi kwa hekima yako. Tunapoenda kuanza mkutano wetu wa siku ya leo, uwe nasi, uanze pamoja nasi hadi tutakapofika tamati. Sifa na utukufu sitaweza kukurudia Mungu wetu. Susha kila ngome yote ya mwovu shetani, fungua kila masikio ya kila mmoja wakaweze kusikia na kuelewa neno lako, ili wakaweze kulitii na kuliheshimu neno lako. Tunafunja kila mipango yote ya mwovu shetani. Shikilia vyombo tunapoanza hadi tutakapofika tamati siku ya leo. Pia na sisi Yesu utusamee makosa na dhambi zetu, na nasi tunaweza kuwa tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji msamaha, tunaomba radhi machoni pako, ili tunaponena tunene yaliyo yako. Wasikilizaji wote na wakabidhi mkononi mwako, walinde na ukaweze kuwatakasa wale ambao pia hawajihisi vizuri kwa sababu ya maradhi ya dunia hii. Tunaomba Mungu ukaweze kuwasamehe dhambi na wasamehe maradhi yao. Na ni katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amena.
Mkutano wetu umefunguka. Mimi nimekuwa tu mwenye kuweka utangulizi. Wacha basi namkaribishe mwalimu atakayeanza, ili tunapoendelea mambo itakuwa sawa.
Sawa. Haya. Bado tunawaiteni watu wasikilize maneno ya uzima, yaani neno la Kristo. Bado tunawaiteni watu wasikilize maneno ya uzima. Watu wanataka kwenda mbinguni, lakini hawataki kusikiliza maneno ya uzima. Wakati fulani Yesu akauliza swali, msomaji, nisaidie Luka 18 aya yake ni ya 8, inasemaje?
Naam.
Luka 18 aya yake ni ya 8.
18:8.
18 aya yake ni ya 8. Naam, soma hiyo.
Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Si usome. Ndiyo. Ehe. Soma. Swali tunaulizwa mimi na wewe ya kwamba atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Ina maana ya kwamba nyakati za mwisho watu wakisubiria marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutakuwa na imani nyingi ambazo zingine sio za kweli. Nisaidie Timotheo wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza, inasemaje? Timotheo wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza, inasema nini? Timotheo wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza,
Inasema,
inasema nini?
Timotheo wa kwanza inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
4 aya yake ni ya kwanza. Si usome. Roho anasemaje? Nini? Nyakati tunazoishi, nyakati za mwisho,
wengine watajitenga na imani,
watakuwa wanaenda katika sehemu za ibada lakini wamejitenga na imani ya kweli. Ehe.
wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Nini? Na nini? Ya ina maana ya kwamba tunapoulizwa, je, atakapokuja mwana wa Adamu ama Yesu Kristo ataiona imani duniani? Ina maana nyakati za mwisho kutakuwa na imani nyingi, haitakuwa ni moja tena. Waefeso 4 anzia aya yake ya 4 inasemaje?
Katika kitabu cha Waefeso 4 kuanzia mstari wa 4, pumzi ya Mungu
Inasemaje? Inasema Waefeso 4 aya yake ni ya 4.
inasema
Tunauliza maandiko, imani zinapaswa kuwa ngapi? Hiyo imani ambayo ajapo mwana wa Adamu ataipata duniani. Hilo swali ambalo tunaulizwa, je, zitakuwa imani ngapi? Soma hiyo.
mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ehe. Soma. La, ina maana mwili ni mmoja, tena roho ni moja, na tena tumaini ni moja tuliloitiwa. Tumaini ni moja. Endelea aya yake ya 5.
Bwana mmoja, imani moja, moja moja, ubatizo mmoja.
Bwana ni mmoja. Imani ni ngapi? Imani ni ngapi? Endelea. Imani ikiwa moja, ubatizo unapaswa kuwa mmoja.
Naam,
Imani moja, ubatizo unapaswa kuwa mmoja.
naam.
Ina maana ya kwamba duniani watu hawapaswi kuwa na ubatizo zaidi ya ule ambao tumeagizwa ndani ya maandiko. Na wakati wote wote ambao wanataka kuupata uzima wa milele ama kuingia katika ufalme wa mbinguni, wanapaswa kuwa na imani moja, wanapaswa kutumia ubatizo mmoja. Yesu anasema katika Marko 16:15 na 16. Maandiko yanasemaje msomaji?
Katika kitabu cha Marko 16:15 inasema hivi, pumzi ya Mungu
Na 16 inasemaje?
16:15,
Na uchangamuke. 16:15 Marko.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambiaje? Kwanza watu wanatumwa ulimwenguni mote. Ehe.
mkaihubiri Injili,
Injili inahubiriwa ulimwenguni mote.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Aaminiye na kubatizwa, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Na ehe. Safi. Ina maana kwanza injili inahubiriwa. Injili inapohubiriwa, wale ambao wanaamini wanabatizwa. Wanapobatizwa wataokoka. Si kwamba unabatizwa ukiwa umeokoka, hapana. Atakayevumilia hata mwisho. Msomaji, nisaidie Mathayo 24 aya yake ni ya 13.
Naam.
Injili inahubiriwa kwa kila kiumbe. Wale ambao watasikiliza na kuiamini wanaambiwa kwamba wabatizwe. Wanapobatizwa tunaambiwa wataupata uzima wa milele, yaani wataokoka, wataokolewa Yesu anaporudi. Inasemaje?
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Yule ambaye atavumilia hata mwisho, ijapokuwa atakuwa amebatizwa. Tunaambiwa hata baada ya ubatizo atakayevumilia hata mwisho. Sisome.
ndiye atakayeokoka.
Hey. Ina maana kubatizwa haitoshi kukupea tiketi ya kuingia mbinguni peke yake. Hapana. Unabatizwa lakini pia unadumu katika neno, yaani unavumilia majaribu hata mwisho. Maandiko yanasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mada ya leo, ubatizo. Ubatizo. Maana katika hili suala la ubatizo watu wengi wamechanganyikiwa. Watu wengi wamechanganyikiwa katika masuala ya ubatizo. Wengine wamehubiriwa wakaamini lakini hawajabatizwa. Sasa utaingiaje mbinguni? Nisaidie Yohana 3 aya yake ni ya 3 inasemaje?
Yohana 3,
Yohana Injili 3 aya yake ni ya 3, msomaji.
pumzi ya Mungu inasema hivi,
Wengine wanasema ya kwamba wamemwamini Kristo lakini bado hawajabatizwa. Tusikilize inasemaje maandiko. Inasema
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
akamwambiaje? Maliza. Yaani mtu asipozaliwa mara ya pili,
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
yaani ukiamini lakini uepuke ubatizo, hauwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Maandiko yanasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akauona ufalme wa mbinguni. Kuna mtu anaweza kuwa anauliza swali kama la Nikodemo. Soma aya yake ni ya 4.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akauliza akamwambiaje?
Awezaje mtu kuzaliwa
Awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee?
akiwa mzee?
Ukiwa ni mtu mzima utazaliwaje tena mara ya pili? Maana hauwezi ukaingia ufalme wa Mungu kama haujazaliwa mara ya pili. Swali linaulizwa, anazaliwaje mtu mara ya pili ndiposa akaweze kuingia ufalme wa mbinguni? Endelea msomaji.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye
Wengine wanadhani ya kwamba wanajiuliza, je, huyu mtu anaweza ingia tena akarudi katika tumbo la mamaye
mara ya pili akazaliwa?
akazaliwa mara ya pili baada ya kuzaliwa mara ya kwanza akiwa mdogo? Tunaulizwa ya kwamba anaweza akarudi tena ndani ya tumbo la mamaye akazaliwa mara ya pili. Ehe.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Amini amini nawaambia,
mtu asipozaliwa
mtu asipozaliwa kwa
kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
ina maana lazima mtu abatizwe. Unapoamini lazima ubatizwe, sio kuamini. Na unajua ubatizo iko aina mingi mingi. Ukienda Salvation Army unaona wanapita chini ya bendera, mmoja anainua bendera anaishika, wengine wanapita chini, hata unabatizwa. Hata watoto wanapita chini ya bendera. Hizo ni batizo za uongo. Wengine wanaruka moto, wengine wanagongwa meno, wengine wanazaliwa ati mara ya pili kwa kusalimia mchungaji, ati wanapika ugali, watu wanakula, wanasema wamebatizwa tena mara ya pili. Wakatoliki wanabatizwa kwa kunyunyiza maji. Hiyo sio batizo ya kweli, maana ubatizo ni mmoja. Ikiwa ubatizo huo hauendani na vile maneno ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yameagiza. Msomaji, nisaidie Mathayo 3 aya yake ni ya 16.
Ndiyo.
Ubatizo wa kweli tunaujua vipi? 3:16 Mathayo kwa haraka inasemaje?
3:16, pumzi ya Mungu.
Inasema nini?
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, alibatizwa aje?
mara akapanda kutoka majini,
Ate?
akapanda kutoka majini,
Wewe soma vizuri. Mara akapita chini ya bendera.
akapanda kutoka majini,
Wewe mara akanyunyuziwa maji na mkia ya ng'ombe.
akapanda kutoka majini.
Oh, kumbe alikuwa ndani ya maji.
Alikuwa ndani ya maji,
Akapanda kutoka wapi?
kutoka ndani ya maji.
Si Yesu huyo?
Ndiyo, ndiyo,
Si amebatizwa ndani ya maji mengi? Ina maana wakukubatiza na wewe mwenye kubatizwa lazima mkuwe ndani ya maji mengi. Ubatizo inamaanisha unazamishwa ndani ya maji. Sasa unazamishwa aje ndani ya maji iliyo kwa karai? Unazamishwa aje hata wewe utoshei? Mwenye kukubatiza na wewe mwenye kubatizwa, lazima nyinyi wote wawili mkuwe ndani ya maji. Mwenye kubatizwa anazamishwa ndani ya maji. Hiyo ndiyo ubatizo, na huo ndio ubatizo mmoja unaonenwa na maandiko. Msomaji, turudi tuulize Yesu alisemaje wakati alitumana wanafunzi wake.
ndiyo.
Nisaidie Mathayo 28 aya yake ni ya 18. Tuanzie pale 19 na 20. Inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Anza Timotheo wa kwanza 2:1. Tuanze mafundisho ya siku ya leo. Inasemaje?
basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nini? Ehe. Na nini? Na nini? Na nini? Safi. Ya wacha tunyenyekee tupate ombi. Mungu atuongoze katika fundisho la siku ya leo. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishie milele mbinguni, na katika mioyo ya watakatifu wako jina lako litukuzwe. Asante kwa kutujalia nafasi nyingine ili kwamba tukaweze kupatikana katika viwanja hivi, tukawaletea watoto wako injili yako, injili ya milele, injili ya kutuokoa. Bwana, tujalie na masikio ya kusikiliza, wote ambao watasikiliza neno hili likaweza kuwa lenye faida ndani ya maisha yao ya wokovu. Zaidi ya mno, zidi kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili ajapo tena sote tukaweze kuokolewa. Tusamehe dhambi na makosa wote ambao wanasikiliza na wengine kufuatilia katika mitandao. Baba, tunakuomba ikiwa kuna mmoja wao au yeyote ambaye ni mdhaifu, ukaweze kumtia nguvu, maana ndiwe Mungu mwenye nguvu. Wote ambao hawajihisi vema, wagonjwa, Bwana uwajalie uponyaji. Zaidi ya mno, uwe pamoja nasi ukituongoza hadi tamati, na katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Rudia Mathayo 28, 18, 19 na 20. Inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwa wanafunzi wake akasema nao, akawaambia aje?
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu anasema kwanza amepewa mamlaka yote mbinguni Na duniani. Ehe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote,
Kabla Yesu kutumana ya kwamba enendeni, anatangulia kusema amepewa mamlaka. Yaani amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kisha anawatuma wanafunzi wake, anawapa hayo mamlaka. Enendeni, ehe.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio washiriki wa kanisa. Najua wengine wamefungwa na madhehebu, ati hii ni chachi yangu, chachi yangu ni Repentance and Holiness ya Awori, ingine ni ya Ng'ang'a, hiyo ndiyo chachi yetu. Ati chachi yetu ni ya nabii, ama chachi yetu ni ya fulani, ni ya Maina. Haya, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa nani?
kuwa wanafunzi wangu,
Kuwa wanafunzi wa Kristo. Ina maana kuwa mwanafunzi wa Kristo lazima ufundishwe. Soma aya yake 20 kwanza, inasemaje?
na kuwafundisha kuyashika yote.
Yaani ndipo ukuwe mwanafunzi wa Kristo, maana Yesu ametumana wajumbe ya kwamba wahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yule ambaye ataamini na kubatizwa ataokolewa. Kisha anasema nendeni mkahubiri Injili mkiwafundisha watu kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Ina maana baada ya kuyashika haya aliyokuwa ameamuru Yesu Kristo, na maana ya kwamba watakuwa wanafunzi wa Yesu. Msomaji, naomba uweke kamba nisaidie.
Ndio.
Yohana 8:31 inasemaje?
8:31.
Leo tunauliza ubatizo wa kweli ni upi? Najua wengi wamechanganyikiwa. Wengi wamechanganyikiwa na ubatizo ambao watu wamebuni wao wenyewe. Yaani wameondoka na imani ya kweli, wameenda kusikiliza roho zidanganyazo. Inasemaje msomaji?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Nini? Ikiwa utamwamini Yesu au maneno ya Yesu, kisha akawaambia Yesu wale ambao walimwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu
watu wakikaa katika neno la Kristo,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
ina maana wanafunzi wanapotumwa kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, ina maana wanapeleka Injili. Watu wanaposikiliza na kuamini na kukaa katika neno la Kristo, wanakuwa wanafunzi wa Kristo. Hautakuwa mtumwa wa dhehebu ati kanisa yangu ni SDA, yangu ni Catholic, yangu ni Awori. Haya, kumbe wewe si mwanafunzi wa Kristo, wewe ni mwanafunzi wa Awori, ama wewe ni mwanafunzi wa Ng'ang'a, ama wewe ni mwanafunzi wa Ezekieli yule wa Mombasa, lakini si mwanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo wanakaa katika neno la Kristo, nanyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ina maana ya kwamba wanapofanywa kuwa wanafunzi, msomaji, rudia Mathayo 28:18 inasemaje?
Ndio. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? Kabla hajatumana wale wanafunzi ya kwamba enendeni, kwanza anasema amepewa hayo mamlaka mbinguni na duniani, na ni mamlaka yote. Kwa hiyo
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi
kuwa ina maana ya kwamba wanapopewa hayo mamlaka, Yesu anasema amepewa. Amepewa na nani?
na Mungu.
Amepewa na Mungu, kisha anapeana kwa mitume au kwa wanafunzi wake, anawaambia kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ehe, 19, si usome.
Na inasema 19 inasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe, ehe, ehe. Sasa hapo ndio kuna kizaazaa, na hapo ndio tunaingia leo. Yaani watu wanasema ya kwamba maneno ya Yesu anapowaagiza wanafunzi wake ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wengine wanasema ni uongo, unapinga maneno ya Kristo. Wanatumia maandiko gani? Msomaji, nisaidie, Matendo ya Mitume 9:29 inasemaje?
Ndio. 9:29
9:29 Matendo ya Mitume inasemaje?
Matendo ya Mitume.
Inasema nini?
Pumzi ya Mungu inasema hivi:
Na ukumbuke ya kwamba Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kisha anatumana na wapea wanafunzi wake mamlaka, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ehe.
akahubiri kwa jina la Bwana,
Ati akahubiri kwa jina la nani?
kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena Inasema akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria.
Ehe. Sisome. Ndiyo. Naam. Soma 19.
19.
Inasemaje?
Pumzi ni ya Mungu.
Si usome.
Inasema hivi, akala chakula na kupata nguvu, akawa huko siku kadha, siku kadha wa kadha.
Inasema nini? Ina maana hawa walinena kwa jina la Bwana, ina maana walitumia jina la Kristo, walinena kwa jina la Bwana. Yesu anasema ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Najua wengi wanadhani ya kwamba hiyo ni utatu, maana wanasimama na ile andiko kusema ya kwamba wakiwa wametaja watatu, wametaja watatu, huo ni utatu. Uongo, hiyo sio utatu. Imesema ya kwamba mkiwabatiza kwa jina, sio majina, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msomaji, Yesu anasema amepewa nini?
Ndiyo mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ina maana Yesu anakuja na hayo mamlaka, si ni kweli?
Ndiyo.
Akiwa nayo hayo mamlaka duniani anawapea wanafunzi wake, sawa?
Naam.
Nisaidie Yohana 5:41 ama 43, utaangalia nzuri. Inasemaje?
Yohana 5:43.
Yohana Injili 5:43. Yesu anasema ya kwamba amepewa mamlaka. Wacha tuangalie ni nini hiyo anazungumzia. Inasemaje?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yesu anapopewa mamlaka anasema ya kwamba mimi nimekuja kwa jina langu, yani mamlaka ya baba yangu. Amepewa mamlaka, amekuja kwa jina la baba yake. Mamlaka baba yake, mamlaka jina, mamlaka jina. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anasema ya kwamba nimekuja kwa jina la baba yangu. Ina maana mamlaka, jina inasimamia mamlaka ama nguvu aliyopewa. Wacha tuanzie nyuma. Msomaji, nisaidie Samueli wa kwanza ngapi?
Ndiyo.
25, anzia aya yake ni ya 4. Inasemaje?
Samueli wa kwanza.
25 aya yake ni ya 4. Inasema nini?
Wacha nifike pale. Samueli wa kwanza 25 inasema hivi:
Aya yake ni ya 4. Yesu anaposema amepewa mamlaka, ina maana amekuja na hayo mamlaka. Mwenyewe anasema ya kwamba mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Amekuja kwa jina la baba yake. Inasemaje?
basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika, inasema Nabali alikuwa katika
Inasemaje? Ina maana ya kwamba Daudi anaposikia kwamba Nabali yuko nyikani na alikuwa katika kuwakata kondoo manyoya. Endelea.
kuwakata kondoo manyoya zake. Daudi akatuma vijana 10.
Akakusanya vijana kama vile Yesu alitumana wanafunzi, akawakusanya vijana. Huyo ni Daudi. Kisha
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli
akawaambiaje? Ati enendeni Karmeli mahali Nabali yuko. Daudi pia anatumana vijana wake, anawaambia enendeni, nendeni kule ambapo kuna Nabali, kule nyikani, maana alikuwa huko akikata kondoo manyoya. Wacha tuulize, wakati walipofika, ameendelea msomaji, aliwatuma na habari gani?
na kumwendea huyu Nabali ili msalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia, huyu aishie salama, amani na iwe kwako,
Mtamwambiaje? Wacha sasa tuulize, walipokwenda walisema aje ama kulikuwa aje? Maana hawa vijana wanatumwa, wanaambiwa enendeni kule ambapo kuna Nabali kule nyikani, maana kuna kitu ambacho anafanya kule. Anawatuma Daudi, anawatuma vijana wake, yani watumishi wake wale ambao wanamtumikia, anawatuma kule nyikani. Anawaambiaje msemaji?
na amani nyumbani kwako.
Haya, soma aya yake ya 9.
Aya ya 9 inasema, basi walipofika vijana wake Daudi
Inasemaje? Wale vijana walipofika, maana walikuwa wametumwa na Daudi,
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote,
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno ambayo Daudi alikuwa amewatuma. Si usome.
kwa jina la Daudi,
Ati walimwambia kwa
jina la Daudi.
sasa swali, wakati watu wanasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume, wananukuu Matendo ya Mitume, wanasema ya kwamba ni kwa jina la Yesu. Ati kubatizwa, walibatizwa kwa jina ya Yesu. Ina maana ya kwamba walipokuwa wanazamishwa ndani ya maji, walikuwa wanazamishwa kwa jina la Yesu wa kwanza, wa pili kwa jina la Yesu. Ikiwa ni maana hiyo hiyo, Daudi anatumana vijana wake kwenda kwa Nabali na anawatuma na habari. Wanapopeleka zile habari, tunaambiwa ya kwamba walizinena kwa jina La Daudi. Walizinena kwa jina la Daudi. Ina maana ilikuwa ni mamlaka ya Daudi. Ni Daudi alikuwa amewatuma wao, walinena kwa jina la Daudi, yani mamlaka ya Daudi. Msomaji, nisaidie, kitabu ni cha hiyo Samueli wa kwanza ngapi?
Ndio.
Ama nisaidie Zaburi 106 aya yake ni ya 8. Fungua King James Version. Zaburi 106 aya yake ni ya 8. Psalms 106 verses number 8. Inasemaje? Naomba asaidiwe King James Version, hata kama ni ya simu, isomwe. Zaburi 106 aya yake ni ya 8. Yaani Daudi anatumana vijana kwenda kwa Nabali na anawatuma na habari za kupelekea Nabali, lakini wanapofika vijana tunaambiwa walinena kwa jina la Daudi. Sasa swali, walipofika kwa Daudi, kwani walikuwa wakifikia Daudi wanamwambia kwa jina la Daudi? Walipokuwa na Nabali wanamwambia kwa jina la Daudi, kwa jina la Daudi? Hapana, ina maana walimweleza yale ambayo walikuwa wametumwa na Daudi, wakamwambia kwa mamlaka yale yale waliokuwa wamepewa na Daudi. Msomaji, ninauliza swali, ni nani aliandika kitabu cha Samueli wa kwanza?
Ndio. Samueli.
Ni Samueli mwenyewe, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo anayeripoti ya kwamba walifanya wale vijana walipeleka ile ujumbe ama walifanya kwa jina la nani? La Daudi, yuko sawa. Kwa nini? Anaripoti ilifanyika kwa mamlaka ya Daudi, maana ni Daudi aliwatuma wao. Inasemaje msomaji? 106 verses number 8, Zaburi.
106 verse number 8.
Soma hiyo.
Wacha nifike pale.
Hujafika.
Inasema hivi: nevertheless he saved them for his name's sake,
Inasema nini? Nevertheless he saved them for his name's sake.
that he might make his mighty power to be known.
That he might make his mighty power be known. Yani for his name's sake, his mighty power to be known. Ina maana jina inamaanisha nguvu ama mamlaka. Rudi sasa Mathayo 28 aya yake ni ya 18 na 19. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yani jina kwa mamlaka ya, basi enendeni kwa mamlaka yangu, enendeni, enendeni kwa mamlaka yangu. Mfano, msomaji nisaidie, rudi Samueli wa kwanza 17 aya yake ni 45.
Ndio.
Inasemaje?
17:45 Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 17:45
Nasema hivi, pumzi ya Mungu.
inasema nini?
17:45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Samueli nini? Yaani hapa kulikuwa na vita kati ya Daudi na Goliathi, yaani yule Mfilisti. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, yaani Goliathi.
wewe unanijia mimi na upanga
Yaani huyo Mfilisti ambaye ni Goliathi anaambiwa ya kwamba wewe unanijia mimi kwa upanga. Na nini?
na fumo na mkuki, bali mimi
Naam. Sikiliza sasa, anapoambiwa ya kwamba Mfilisti huyo ambaye ni Goliathi anamjia kwa upanga na mkuki, ina maana kwa mamlaka aliyo nayo ndiye anayokuja nayo, ama kwa nguvu alizo nazo za upanga na mkuki anakuja nazo. Lakini Daudi anasemaje? Lakini mimi Daudi,
ninakuja nakukujia nakujia wewe kwa jina la Bwana,
kwa ati Daudi alikuwa anakujia Goliathi. Kwa nini?
kwa jina la Bwana.
Yaani Daudi alikuwa na mawe tano. Tuseme hiyo mawe tano ndiyo jina la Bwana.
Hapana.
Ina maana ya kwamba Daudi anaposema ya kwamba na mimi ninakujia kwa jina la Bwana, lakini amebeba mawe tano, ina maana anakuja kwa nguvu au kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na jiwe moja ndio lilimuua Goliathi. Yaani kwa nguvu za Bwana, alitumia nguvu za Bwana kwa jina la Bwana. Wewe unanijia na mkuki na upanga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana, yani mamlaka ama nguvu za Bwana. Na alitumia mawe na akamuua yule ambaye alikuwa ni adui, huyo Mfilisti ambaye ni Goliathi. Kwa hivyo maandiko yanaposema ya kwamba Alitumia jina la Yesu, walibatiza kwa jina la Yesu. Mfano, nisaidie Matendo ya Mitume 2:37 na 38 inasemaje? Matendo ya Mitume 2:37 na 38. Hili suala la ubatizo limewakanganya wengi. Wengine ndiyo wamezamishwa ndani ya maji mengi, lakini sio kwa utaratibu wa maandiko. Maana Yesu mwenyewe anasema enendeni, ni maneno ya Yesu. Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio majina, ni jina, yani mamlaka. Kwa mamlaka ya anayewatuma ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo walifanya kwa jina la Yesu ama walifanya kwa mamlaka ya Yesu, maana Yesu ndiye aliyewatuma. Inasemaje?
Inasema hivi, walipoyasikia haya
Nini? Walipoyasikia mahubiri ya Petro na mitume wengine, walisikia kana kwamba wanachomeka mioyo yao au dhamiri zao.
wakachoma mioyo yao.
Kisha
Petro na mitume wengine,
Petro au wahubiri na mitume wengine, wahubiri wengine
inasema wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
walimwambia nini? Kisha nini?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Yaani watu watubu na wabatizwe kila mmoja.
kwa jina lake Yesu Kristo.
Ina maana watu watubu na wabatizwe kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ndipo watu wanasema ya kwamba ubatizo wa jina la Yesu Kristo ni kuenda kuzamisha ndani ya maji ukitaja jina Yesu Kristo, ati ninakubatiza kwa jina la Yesu. Wameachana na maneno ya Yesu. Nani ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, msomaji?
Anaitwa Luka.
Ni Luka.
Ndio.
Kwa hivyo Luka anaripoti kama vile walivyotumwa na Kristo, maneno ya Kristo walifanya hivyo, maana aliyewatuma ni Kristo. Anasema ya kwamba enendeni, Kristo alikuwa amesema mukabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Luka anaripoti katika Matendo ya Mitume, anasema ya kwamba walifanya vivyo hivyo walivyokuwa wametumwa na Kristo, yaani walifanya kwa jina la Kristo, walifanya kwa mamlaka ya Kristo. Unajua Paulo ameandika mambo mengi. Msomaji, mfano nisaidie Wakolosai 3 aya yake ni ya 17, inasema nini?
Ndio. Wakolosai 3:17.
17
Pumzi ya Mungu.
inasema nini?
Na kila mfanyalo
Na kila mfanyalo,
kwa neno au kwa tendo,
lolote ambalo watu wa Mungu wanalifanya, ikiwa ni kwa neno ama ni kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
ina maana ya kwamba kila kitu ambacho unafanya, msomaji, mfano ikiwa unaendesha pikipiki, tunaambiwa unapaswa uendeshe kwa jina la nani?
Ndio. La Bwana wetu Yesu Kristo.
Unaendesha kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ikiwa unauza maji, unauza kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ikiwa unaendesha gari ama unasafiri ama unatembea, unatembea kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Sasa ina maana wale ambao wanasema walizamishwa wakitaja jina Yesu, swali, ikiwa tunaambiwa lolote tunalofanya, ikiwa ni kwa tendo ama ni kwa neno, tufanye yote kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana ya kwamba wakati unasafiri ama unatembea, unatembea ukiita jina Yesu, ama unatembea ukitaja Yesu, ama unaendesha baiskeli ama gari ukitaja jina Yesu.
Yesu.
Hiyo inaingia akilini, ati unatembea ukitaja Yesu, maana unaambiwa ufanye yote kwa jina la nani?
Aingi. Yesu, Yesu. Yesu.
Ina maana unatumia nguvu za Kristo, unatumia mamlaka ya Kristo.
Naam.
Ina maana jina inamaanisha ni mamlaka. Kwa hivyo tunapoambiwa ya kwamba walifanya hivyo kwa jina la Yesu, haimaanishi walizamishwa ndani ya maji wakitaja jina la Yesu. Hapana. Na ikiwa umebatizwa kwa namna hiyo, unapaswa kurudi ndani ya maji, uzamishwe tena, utumie mwelekeo wa Kristo. Maana aliyeandika Matendo ya Mitume ati walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, anaripoti, maana ni mmojawapo walipokuwa wanatumwa. Luka alikuwa ni mwanafunzi wa Kristo, ameandika Matendo ya Mitume, anasema walifanya lakini kwa mamlaka ya Kristo, walifanya lakini kwa nguvu za Kristo. Msomaji, nisaidie Matendo ya Mitume 4:17 inasemaje?
Ndio. 4:17 Matendo ni ya Mitume.
Na uniandalie pia hiyo King James Version 4:17 Matendo ya Mitume inasema nini?
Nasema hivi, pumzi ya
Inasemaje?
Lakini juu
Mungu,
Inasema
atasikia vibaya, unisomee.
lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Nisomee mimi.
safi.
na tuwatishe wasiseme tena
Ati wakati mitume walikuwa wanahubiri, kuna watu wanasema wanataka kwenda kuwatisha, wawatishe wasiseme tena na watu.
na mtu awaye yote kwa jina hili.
Wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hilo. Ina maana walikuwa wanasema kwa jina la Kristo. Ina maana walikuwa wanahubiri kwa jina la Kristo, si kwamba walikuwa wanatembea wakitaja Kristo. Walikuwa wanahubiri vile Kristo alivyowatuma. Walikuwa wanahubiri lakini kwa mamlaka ya Kristo. Nini maana ya jina? Ni mamlaka. Rudi aya yake ni ya 7. Matendo ya Mitume 4 aya yake ni ya 7 inasemaje?
Nasema walipowaweka katika,
Inasema nini? Wewe soma King James Version 4 aya yake ni ya 7. Inasema nini? Matendo ya Mitume 4 aya yake ni ya 7. Najua Kiswahili imepungukiwa, nitakuonyesha aje. Inasemaje msomaji?
and when they had set them in the midst,
Wakati waliweka hao mitume katikati yao,
they asked them,
wakawauliza hao mitume, ni kwa nguvu gani?
by what power or by what name
Ati ni kwa nguvu gani? Au
have ye done this?
wewe msomaji, ni kwa nini?
Naam,
By what name?
or kwa jina gani?
Rudia hilo andiko, inasema nini?
Inasema, and when they had set them in the midst,
Wakati waliweka mitume katikati yao, wakauliza hao mitume, ni kwa nguvu au mamlaka gani?
they asked them, by what power or by what name?
Au ni kwa jina gani? Yani ni kwa nguvu gani au kwa jina gani? By what power or, yani au, ina maana power ni kama jina, jina ni kama mamlaka. Kwa jina la president, ina maana anatumwa governor aende azungumze maneno ya rais. Anapoyazungumza inasemekana rais alisema, ni rais alisema, lakini ni kinywa cha gavana kinatangaza, lakini ni rais alisema. Wakati rais alisema, ina maana aliambia gavana, gavana anasema maneno ya rais. Msomaji, ni kwa nguvu gani au ni kwa jina gani?
Naam.
Amekuja kwa jina la president, yani amekuja na mamlaka ambayo amepewa na president. Anaposema hayo maneno yametoka kwa president, ina maana jina ni mamlaka. By what power or by what name, ina maana jina ni kama mamlaka. Rudia sasa Mathayo 28 aya yake ni ya 18 na 19, inasemaje msomaji? Tukiangalia mahali tutafikia.
Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia,
Yesu alikuja kwa hao wanafunzi akasema nao, akawaambiaje?
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Basi
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Yesu kabla hajawatuma wanafunzi anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na ukisoma Yohana 5 aya yake ni 43, Yesu anasema amekuja kwa jina la Baba yake. Ina maana ya kwamba amekuja na hayo mamlaka aliyopewa. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ina maana Yesu anakuja na hayo mamlaka, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni, yani enendeni na hayo mamlaka. Ni Yesu anawatuma. Walipokuwa wakifanya hayo, waliyafanya kwa jina au kwa mamlaka ya Kristo. Na ndio maana Matendo ya Mitume mwandishi anarekodi walifanya vile walivyotumwa na Kristo, yani walifanya kwa nguvu ama kwa jina la Kristo ama kwa mamlaka ya Kristo aliyewatuma. Yani gavana alifanya vile alivyotumwa na president, haibadilishi. Yani nguvu ama mamlaka ama authority ni kama jina. Kwa hivyo Mathayo inaposema aliwatuma wakabatize kwa jina, ni jina, sio majina. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo hakuna utatu. Wale wa utatu, hiyo ni nyundo. Yaani utatu hakuna hapo kabisa. Hilo andiko liko sawa. Ina maana walifanya vile Yesu alikuwa amewaagiza. Katika tukio la ubatizo walizamisha watu ndani ya maji.
Ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mwenye kurekodi anasema ni kweli walifanya hivyo, lakini kwa mamlaka ya aliyewatuma. Aliyewatuma ni Kristo. Aliwaambia enendeni, ina maana aliwapea mamlaka, enendeni mukawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ubatizo wa kweli ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yule ambaye ataandika ama wale ambao watakuwa pale, ikiwa watapeleka hiyo ujumbe ya kwamba ubatizo ulifanyika, ulifanyika aje? Ulifanyika kwa jina au kwa mamlaka ya Kristo, maana ni Kristo alikuwa ametumana, enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo walibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini yule wa kuandika ama wa kurekodi, najua Matendo ya Mitume imeandikwa na Luka. Luka alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi waliokuwa wanatumwa, wanafunzi wa Kristo, enendeni. Kwa hivyo wanasema ni kweli walifanya, lakini kwa mamlaka ya aliyewatuma, yaani kwa mamlaka ya Kristo, kwa jina la Kristo. Nadhania kwamba hiyo imeeleweka. Utaratibu ni upi? Haya, sawa. Yaani tumeambiwa ubatizo ni mmoja. Hilo suala la ubatizo tumemaliza. Ikiwa kutakuwa na mtu wa kuuliza swali atakuja baadaye na mwalimu atakayeingia. Sasa rudia hiyo Waefeso 4 anzia aya yake ni ya 4. Maana tumeambiwa mwili ni mmoja, yaani kanisa ni moja na roho ni mmoja. Huyo roho ni roho wa kweli. Na ubatizo ni mmoja na Mungu ni mmoja. Rudia 4:4 Waefeso inasemaje msomaji?
4:4 wa Efeso.
Barikiwa. Inasema mwili ni mmoja na roho ni mmoja.
Mwili mmoja, roho mmoja, na kama vile mlivyoitwa katika tumaini la inasema, wacha nifike mwalimu wangu.
Nini? Inasema mwili mmoja na roho mmoja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ndiyo, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
5 inasemaje? Ehe. Safi. Ina maana kando na ubatizo ambao ni wa kweli, ambao ni mmoja ulio ndani ya maandiko, pia kuna imani moja na pia kuna roho mmoja. Unajua watu wanaposema ya kwamba ati huyo roho mmoja, wanachanganyikiwa, wanasema ni Mungu roho. Hapana, si kweli. Huyo roho mmoja ni nani na anafanyaje kazi? Ni nani na anafanyaje kazi? Huyo roho mmoja ni nani na anafanyaje kazi na anakuja aje? Maana wengi wanasema wanaitana roho kila siku ya Jumapili, wanabembeleza roho vizuri, wanaanza na gia ya 80 wanarudi mpaka 20, ati wanabembeleza kuita roho. Wanaanza wakiwa wamechangamuka, wanamwaga jasho, lakini wakitaka kuita roho wanapunguza gia, inakuja mpaka 10, inaanza kusonga polepole, wanaanza kuita roho wakibembeleza ati roho wakuje. Roho mgani huyo? Maana tumeambiwa roho ni mmoja, na huyo roho ni nani? Msomaji, kwanza ndiyo tujue huyo ni roho wa kweli.
Ndio.
Nisaidie Yohana 14 aya yake ni ya 15, inasema nini? Changamka, 14:15, piga kwa kichwa.
Mkinipenda,
Yesu anasema ya kwamba kwanza sikilizeni utaratibu wa kupokea huyo Roho Mtakatifu. Watu wakipenda Kristo, si usome, si usome.
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kwanza ndiye ijulikane unampenda Kristo. Maandiko yanasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yaani upendo wa Kristo, watu wanashika amri zake. Ehe.
Naendelea kusema inasema hivi,
Nini? Si usome 16. Nami
nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
naye Ina maana kwanza kabla haujapewa huyo msaidizi, kwanza lazima ushike amri za Mungu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Sikiliza utaratibu wa roho wa kweli. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri za Mungu ni ngapi?
Ni 10.
Ina maana hata ukiondokea moja utaitana roho yule ambaye Atakuja ni wa uongo, si wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hauzazishika amri za Mungu zote. Mkinipenda mutazishika amri zangu. Ehe.
Inasema
Nami nitamuomba Baba.
naye ndio tuko pamoja.
Msomaji, umechoka? Tuko pamoja?
Eh.
Oh. Inasemaje? Rudia andiko.
Acha ni usaidie mwalimu wangu.
Haya, barikiwa. Inasemaje msomaji? 14:15 Yohana Injili.
Biblia inasema
Utaratibu wa kupokea Roho wa kweli ni upi? Maana Roho ni mmoja, ubatizo ni mmoja, Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja na kanisa ni moja. Inasemaje msomaji?
mkinipenda mtashika amri zangu,
Watu wakipenda Kristo lazima uzishike amri za Kristo ukidai ya kwamba unampenda. Ehe.
nami nitamwomba Baba,
Baada ya kuzishika amri za Kristo, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema baada ya kuzishika amri za Mungu, naye atamwomba huyo Mungu ama Baba, naye
naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ehe. Yaani ukishika amri zote za Mungu, Yesu anasema anamuomba Baba na Baba anakupa msaidizi mwingine, na huyo msaidizi mwingine atakaa nanyi hata milele. Yaani hakuna wakati anaondoka ati mumuite siku fulani. Yaani siku za wiki mumemuondoa, mumeachana naye, lakini hayuko na nyinyi. Lakini ikifika ni siku fulani, yaani siku ya Jumapili. Kwani siku fulani ni gani? Inakuwaga siku ya Jumapili. Ikifika siku ya Jumapili ati mnaanza kuita huyo roho, alienda lini? Maana roho wa kweli tunaambiwa watu kwanza wanaposema wanampenda Kristo wanazishika amri zake, na tena Baba anawapa msaidizi mwingine baada ya kushika hizo amri za Mungu 10: upendo kwa Kristo, upendo kwa Mungu. Kisha Mungu anakuzawadi na Roho Mtakatifu ili akae nanyi Ehe.
Hata milele. Biblia inasema hivi, ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli
Si usome msomaji. Ati huyo ni nani? Na huyo Roho mmoja tunaambiwa ni msaidizi, ndiye Roho wa kweli ambaye
ambaye ulimwengu huwezi kumpokea kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi
kwa nini? Wala Lakini ninyi wanafunzi wangu au wale ambao wamezishika amri zangu 10, lakini ninyi mnamjua.
mnamtambua, maana anakaa kwenu,
Wewe, maana alienda, tutamuita Jumapili.
maana anakaa kwenu,
Ati nyinyi mnamtambua maana anakaa kwenu, ama maana mtamuita Sunday.
maana anakaa kwenu.
Ina maana Roho wa kweli anakaa na watu wa Mungu hata milele. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa maana haumuoni, lakini ninyi mnamuona tena mnamtambua, maana anakaa kwenu, yaani anakaa nanyi. Hakuna siku yoyote yanaondoka. Sasa swali, tunapoambiwa huyo Roho ni mmoja, huyo Roho ni mmoja, tunajuaje huyo Roho anakaa kwetu ama ni mtu kama sisi? Nisaidie Luka 24:37 inasemaje?
Biblia
Luka 24 aya yake ni ya 37 inasemaje msomaji?
inasema wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba
Inasema nini? Kwa nini waliogopa wakashituka? Maana Yesu alionekana kwao, walidhani
wadhani ya kwamba wanaona roho.
ya kwamba wanaona roho.
Akawaambia,
Yesu akawaambia, ninyi ambao mnadhani mnaniona mimi ni kana kwamba ni nafsi, ati kana kwamba mimi ni roho. Wanadhani ya kwamba wanaona roho, lakini ni Yesu yuko pale. Yesu anawaambiaje? Nini?
mbona mnafadhaika?
Kwa nini mnafadhaika mioyoni mwenu? Mnadhani ya kwamba mnaona roho. Kwa nini mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Msiwe na shaka mioyoni mwenu.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi mwenyewe.
Angalieni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi Yesu mwenyewe. Yani nitazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Ehe.
Nishike shikeni
Nishikeni, shikeni muone ya kuwa
muone, kwa kuwa roho haina mwili,
wala
nasema haina mwili na mifupa.
roho Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa anaonekana kwao. Tunaambiwa ya kwamba roho haina mwili tena haina mifupa. Ina maana kama haina mwili haina mdomo, kama haina mifupa haina mwili. Ina maana ya kwamba huyo roho anakaa kwetu aje?
Anakaa kwetu aje? Maana tumeambiwa ya kwamba atakaa nanyi hata milele. Huyo ndiye Roho wa kweli. Ina maana wakati wote Roho wa Mungu yuko pamoja nasi. Kwa njia gani? Msomaji, rudi Yohana 14, nisomee aya yake ni 23, inasema nini?
Naam.
23 Yohana Injili, tunauliza swali, ikiwa Roho hana mwili wala mifupa, na tumeambiwa ya kwamba huyo msaidizi ambaye ni Roho wa kweli atakaa nanyi hata milele, anakaaje nasi hata milele wakati hana mwili wala mifupa?
14:23.
Sikiliza hiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasemaje?
mtu akinipenda
Mtu akimpenda Kristo, yaani alitangulia kusema katika aya ya 15 ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu.
atalishika neno langu,
Anasema katika 23 ya kwamba mtu akinipenda,
atalishika neno langu,
baada ya kushika neno la Kristo,
na Baba yangu atampenda,
nasi, yani Kristo na Baba yake. Maana mtu huyo amezishika amri za Mungu na kulishika neno la Kristo. Ina maana mtu huyo, Yesu anasema Baba atapenda mtu huyo, nasi, yani Kristo na Baba yake Mungu wetu,
nasi tutakuja kwake
ati nasi tutakuja kwake
na kufanya makao kwake.
Ina maana ya kwamba uwepo wa Baba, uwepo wa Mwana, yani Kristo, wakiwa ndani yetu, wanakuwa ndani yetu aje? Maana Yesu ametangulia kusema atatupa msaidizi mwingine, na huyo msaidizi mwingine ni Roho wa kweli, ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ina maana wale ambao watazishika amri za Mungu na neno la Kristo, ina maana ya kwamba hao Baba atawapenda na Kristo atawapenda, na wakiwa wote wawili watakuja na kufanya makao ndani yao. Aje? Wakati Yesu anasema ya kwamba lazima aende, ndipo huyo msaidizi aje. Ina maana huyo msaidizi anapokuja, Yesu anasema ni mimi na Baba tutakaa ndani yako. Ukinipenda na kuzishika amri zangu, ni mimi na Baba yangu tunakaa ndani yako. Lakini alitangulia kusema ya kwamba ni msaidizi, yani huyo Roho wa kweli ndiye anakaa ndani yetu. Kivipi? Kwani huyo Roho ni yupi? Msomaji, nisaidie Warumi 8 aya yake ni ya 9.
Naam.
Inasema nini?
Warumi 8.
8 aya yake ni ya 9. Inasema vipi?
Biblia inasema
Inasema nini?
Warumi 8:9
Warumi 8 aya yake ni ya 9.
inasema
Mwalimu atakayeingia akijiandaa. Inasemaje? Inasema nini?
lakini ikiwa Roho wa Mungu
Lakini ikiwa huyo Roho wa Mungu maandiko yamesema mtu akinipenda mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani yake.
anakaa ndani yenu,
Maandiko yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ina maana huyu Roho wa Mungu ni nani tena?
ni
Endelea.
kusema ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Ninyi bali, lakini
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo, ina maana huyu Roho wa Mungu ni Roho wa Kristo. Roho wa Mungu ni Roho wa Kristo, ni Roho mmoja, ni Roho mmoja ambaye anakaa ndani yetu. Ikiwa tutalishika neno la Kristo, huyo anaitwa Roho wa Mungu ama Roho wa Kristo. Yani ni roho mmoja, yani ni uwepo wa Baba na ni uwepo wa Kristo wakiwa wawili ndani yetu. Huyo ni msaidizi. Lakini ajapo huyo msaidizi, maana kuna wanafunzi walielewa Yesu anazungumza nini. Rudi 14 nisomee 21 na 22 Yohana Injili inasema nini?
Biblia inasema hivi
Yohana Injili 14:22 anzia 20.
14:21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
21 nzuri. Safi. Naam. Ati anipendaye atapendwa na soma, nami nitampenda
na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
na kujidhihirisha kwake. Yaani Yesu anataka kujidhihirisha kwa huyo mtu, maana amempenda. Na Yesu amesema mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye Baba atawapa huyo msaidizi mwingine. Wacha nikuonyeshe andiko lingine Yesu anapozungumza, maana Filipo alielewa. Msomaji, Umesoma aya yake ni ya ngapi?
Naam. Wacha tukasome 22.
22 ndiyo nzuri, soma hiyo.
Yuda Iskarioti
Yuda si Iskarioti, yani mmoja wa wanafunzi wa Kristo waliokuwa pamoja na Kristo, akamwambia Yesu,
akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
nini? Ina maana wanafunzi walielewa ya kwamba Kristo ndiye alikuwa anataka kujidhihirisha kwao.
wala si kwa ulimwengu?
Yesu anaposema ya kwamba ulimwengu hauwezi ukampokea, wanafunzi wanaelewa, oh, kumbe Yesu anataka kujidhihirisha kwetu, maana ulimwengu hauwezi kumpokea. Anataka kujidhihirisha kwetu, na anasema ni msaidizi mwingine. Anasema ni msaidizi mwingine wakati anataka kujidhihirisha kwetu. Ina maana huyo msaidizi ni Kristo. Walielewa ya kwamba ni Kristo huyo msaidizi mwingine. Wacha nikusaidie andiko lingine. Yesu anapozungumza kama nafsi nyingine, yani anasema huyo msaidizi mwingine wakati ni yeye mwenyewe. Msomaji, soma hiyo Yohana Injili 17, nisaidie aya yake ni ya 3.
Naam. Biblia inasema hivi,
Maana Yesu anazungumza as the third persona, anazungumza kana kwamba si yeye wakati ni yeye, ati msaidizi mwingine. Nitakuonyesha huyo msaidizi ni nani, huyo roho ni nani, nitakuonyesha kwa kutumia andiko ni nani, litaje. Inasemaje msomaji?
na uzima wa milele ndio huu, ni Yesu.
Ni nani anasema maneno hayo? Rudi aya yake ni ya kwanza.
Biblia inasema hivi 17:1, maneno hayo aliyasema Yesu,
17 aya yake ni ya kwanza. Aliyasema. Ni nani anazungumza maneno hayo?
ni Yesu,
Ina maana Yesu anazungumza maneno haya. Anasemaje katika aya yake ni ya 3?
na uzima wa milele ndio huu,
Huyo ni Yesu anasema ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huo.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Ehe. Sasa Yesu anasemaje na Yesu Kristo uliyemtuma wakati ndiye huyo Yesu ambaye alitumwa? Anasemaje?
Inasema
Ati maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema katika aya yake ya 3, na uzima wa milele ndiyo huu. Huyo ni Yesu anasema, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ina maana Yesu anazungumza kama nafsi nyingine wakati ni yeye mwenyewe, ati anazungumzia another person wakati ni yeye mwenyewe. Yesu anasema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, wakati ndiye Yesu mwenyewe aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Na ndiyo maana katika 14:16 Yohana Yesu anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine ni Kristo, huyo ndiye Roho wa kweli. Msomaji, andiko la mwisho wa Korintho ni wa pili 3 aya yake ni ya 17.
naam,
Huyo Roho ni nani?
Biblia inasema Wakorintho ni wa pili 3:10 mstari wake ni wa 17.
Inasemaje? Huyo Roho ni nani? 3:17 inasema nini?
Biblia inasema ina basi Bwana ndiye Roho Bwana.
Si usome. Ati nani ndiye Roho? Ina maana ya kwamba Yesu ndiye Roho ambaye tunaambiwa ni yule msaidizi, yule Roho wa kweli ni Yesu Kristo, yeye ndiye msaidizi. Sasa kazi yake ya kwanza, kazi yake nadhania kwamba kwa sababu ya muda nitafikia pale ili tupishe kipindi kingine. Watu wa Mungu, Mungu azidi kuwabariki sana mnaposikiliza kweli. Yaani iweni watendaji wa neno, wasikuwe wasikilizaji tu. Wakati watu walisikiliza kweli, walichomwa mioyo yao. Na tena kuna wale ambao wanaitwa Waberoya. Ukisoma Matendo ya Mitume 17 aya yake ni ya 11. Kuna wale ambao wanaitwa Waberoya, walisikiliza lile neno wakaenda kuyachunguza maandiko na kuona kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hao ndio watu ambao mbingu zinatambua ni watu walio wangwana ndani ya ufalme wa mbinguni. Basi Matendo ya Mitume 20:36 inasemaje, msomaji wangu?
Biblia inasema alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote.
Inasema nini? Kisha wacha tumalize kwa ombi tunapomkaribisha mwalimu wa pili. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutujalia nafasi hii nyingine Asante kwa kutupa nguvu na kutuwezesha kufika katika viwanja hivi siku hii ya leo, ili kwamba Bwana kweli yako ikaweze kuhubiriwa kwa watoto wako, ili kwamba wakaweze kuisikia kweli na kuifahamu kweli, ikaweze kuwaweka huru wote ambao Bwana wametupa masikio yao wakasikiliza kweli yako. Bwana, tunakuomba Bwana uwakumbuke, neno hili likaweze kupata nafasi ndani ya mioyo yao, likaweze kuwaweka huru, wakazidi kutakaswa na neno hili la kweli. Zidi kutumia watumishi wengine, kutumia Roho wako akinena ndani ya vinywa vyao maneno ya uzima yatakayowasaidia watu wako, ili kwamba tukazidi sote kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa kutengeneza mazingira na kushikilia anga, ili kwamba mazingira yakaweze kuturuhusu kuendelea kuhubiri neno lako katika sehemu hizi. Wote ambao wanafuatilia Bwana ukaweze kuwabariki zaidi ya mno. Ikiwa kuna mmoja au yeyote ambaye hajihisi vema au ni mgonjwa, ndiwe mponyaji mwema Bwana, tunakutumainia. Tunaomba kwamba ukaweze kutembelea kila mmoja, hata wengine katika biashara zao ukaweze kuwakumbuka Bwana, uwe pamoja nao, tuongoze hata tutakapofika tamati ya siku ya leo, ikiwa ni mapenzi yako tena, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Sasa wewe umefanya aje? Wacha nikutengenezee.